E bana, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari. Hii hapa ni YouTube ya East Africa TV. Mimi hapa naitwa Shineda himself au Shineda Infos on Instagram. Big shout to you ambaye umelike na umesubscribe YouTube channel yetu ya East Africa TV. Najua umefanya hivyo ili wa kwanza kupata zile update zetu pale ambapo tunazipandisha. Saa hii naruka na story ambayo inamhusu aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Yanga ambaye anatumikia adhabu yake ya kufungiwa kifungo cha miaka 2 ya kutojihusisha na soka. Namzungumzia Haji Sunday Manara. Kilichotokea ni kwamba mwekezaji na rais wa heshima klabu ya Simba alifanya interview na Global TV, na kwenye hiyo Global TV alofanya interview alizungumza kuhusiana na Haji Manara kama amemsamehe kutokana na vile Haji Manara anavyomdhihaki au anavyodaiwa kwamba anamtukana au kumtania kwa sababu alishawahi kufanya kazi pamoja. Na Mo Dewji akasema yeye hana kinyongo wala hana chuki yoyote na Haji Manara. So asubuhi ya leo kupitia katika Instagram ya Haji Manara, naye ameshare ujumbe mzito akimjibu Mo Dewji kutokana na kile ambacho amekisema kwenye interview kwamba anadai alimtusi wapi, kwa nini asimshtaki, kwa sababu hata yeye kuna mengi alomfanyia. So niko hapa kunukuu kile ambacho amekisema Haji Manara kwa kifupi tu kupitia haya maelezo yake ambayo ameandika kwenye peji yake ya Instagram. Mr. Mohamed, kwa mila za kwetu na kwa utamaduni wa Dar es Salaam, mji nilozaliwa na kukulia, na kwa kuzingatia sheria na kanuni za mamlaka ya kinchi, lakini kubwa zaidi kwa misingi yetu, imani yetu, inanipasa niseme sorry pale ninapokosea. But ni vema mkaja tena huku mitandaoni kuyaanika hayo matusi niliwahi kuwatusi ili niwaambie samahani. Otherwise ni uchale, kiki na kutaka kuchafua watu tu. Inawezekana vipi mwanadamu unayejinasibu ni tajiri namba 1 Afrika kuposti mara kadhaa tena mfululizo ukimsingizia muomba Mungu bila kuweka ushahidi? Why iwe leo? Kwa nini msinishtaki? Nilikutusi inbox au katika simu. Unaweza kuajiri mawakili wa dunia nzima, unaweza kutumia utajiri wako kunifunga milele gerezani. Why unakubali kusamehe mahala ulipoona umekosewa? Tena hujawahi kuombwa msamaha. Hivi mimi na wewe kaka, nani anayestahili kumwomba msamaha mwenzie? Sitasahau nilipodhulumiwa kwa kuwekwa ndani kwa ajili yako. Bado ulipopatikana hata sorry ulishindwa kuniambia, huku ukijua sijui lolote kuhusu kutekwa kwako. Ila always nilikupa heshima kubwa kama kiongozi wangu, lakini uliwahi hadi kuja hadharani kuwakataza wachezaji wako wasiniposti na ukawatambia utajiri wako kwamba ndo unaowalipa. Shehe, mimi ni mtoto kimaskini, lakini nimeridhika na majaliwa yangu. Usinichafue ili upate utukufu. Why hamnishtaki kama niliwatukana? Mnatengeneza sinema upya iliyoisha miaka kadhaa nyuma kisha hamweki ushahidi. Serikali ya Tanzania hii inayozingatia utu wa mtu iniache nikutusi kisha nisichukuliwe hatua? Kaka yangu nakujua vizuri, umetafuta attention ya kuzungumziwa tu, ila usinilazimishe niseme niliyosamehe. Please, please, tajiri wa kwanza Afrika. Nimefungiwa lakini bado kutwa ni Haji. Basi hata wewe boss, kwani without Haji hakuna story? Twendi ni mimi tu. Waomba Mungu wenzangu naweza kuwaelewa ni njaa tu, ila sijawahi kufikiria hata wewe shehe. Usiku wote unaposti kuhusu mimi tu, halafu why hutagi jina hili kubwa? Okay my former boss, tambua kitu kimoja tu. I have nothing to lose, nikiamua na mimi niseme. Chonde chonde chief. Principle yetu kuu huku Uswazi, kuzaliwa na kufa ni ahadi ya Maulana. Adios amigo. Alimaliza hivyo kuandika Haji Manara kuhusiana na kile ambacho amekisema Mohamed Dewji, rais wa heshima wa klabu ya Simba, kwamba hana chuki wala hana kinyongo na Haji Manara na amemsamehe yale yote ambayo alikuwa akimfanyia. So kama unafuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na YouTube, hii story sasa hivi ndio iko trending sana. So wewe una comment gani kuhusiana na hichi ambacho amekizungumza Haji Manara na kile ambacho amekisema Mo Dewji, au kuhusiana na hawa wote wawili kwa pamoja, aliyekuwa alishakufanya kazi katika klabu ya Simba? Hii ni YouTube ya East Africa TV. Comment yako ya hapo chini kupitia YouTube pia East Africa TV. Fika mbali zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram ya East Africa TV, facebook.com/EastAfricaTV na Twitter @EastAfricaTV.